Klabu ya Wanajangwani Dar es Salaam Young Africans inapitia wakati ambao ni mgumu kweli kweli kwa sasa hivi. Taarifa ambazo zimeweza kutufikia hapa kiganjani mwetu hakika ni taarifa ambazo zimeweza kuwaacha midomo wazi, kuwasikitisha, lakini pia majonzi kwa wanayanga pamoja na uongozi, wachezaji na wadau ambao wamekuwa wakiifuatilia na kuipenda klabu ya Young Africans. Na kabla hatujaelezana yale ambayo yameendelea kujiri hapo klabuni Young Africans, nikukumbushe kuweza kujiunga nasi hapa kwa kile ambacho kinaendelea kwa wanayanga. Bado kimekuwa ni utata zaidi. Jiunge nasi hapa kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili usipitwe na kuachwa na habari pamoja na taarifa muhimu kuhusiana na klabu ya wanayanga. Inakumbukwa kwamba tukio mojawapo ambalo wanayanga wamekuwa wakilipitia ni lile tukio la golikipa nambari 1 bora Djigui Diarra kuweza kupata adhabu ambayo alitakiwa atoe faini, na tuliweza kuona namna ambavyo mashabiki waliweza kuonesha ushirikiano mkubwa kwa kuweza kumchangia Djigui Diarra kiasi cha fedha ambazo zilitosheleza na nyingine zilibaki akapatiwa yeye mwenyewe kama pesa zake zitakazomsaidia kwenye mambo madogo madogo. Naam, mbali na la Diarra kumekuwa na shida nyinginezo ndogo ndogo ambazo klabuni hapo Young Africans zimekuwa zikiongelewa sana na zimekuwa zikizungumziwa, ikiwemo baadhi ya wachezaji kutokuwa katika performance ambayo ilikuwa ikitarajiwa na kutegemewa. Baadhi ya mashabiki pia wamekuwa wakisema kwamba kuna baadhi ya mifumo ambayo kocha anatakiwa aifume na kwenda nayo sawa. Kikosi cha wanayanga sasa hivi kimekuwa ni kikosi ambacho kina dorora kwa kiasi fulani, licha ya kuwa bado kinafanya vizuri na kinazidi kupata pointi za muhimu, lakini bado kuna namna inahitajika masuala ya kiufundi yarekebishwe. Kuna kipindi Yanga iliweza kufululiza kuweza kuthuru mechi kadhaa, jambo ambalo nafasi za wazi zilikuwa zikipatikana lakini zilishindwa kutumikia kuweza kupatia mabao na ushindi klabu ya Yanga. Katika maoni pamoja na komenti mbalimbali za mashabiki wa Yanga huko mitandaoni, wamekuwa wakizungumza vingi na wakieleza namna ambayo wamekuwa wakitoa ushauri, rai pamoja na zile kama ushauri wa umoja ili tu ni kuweza kujenga na kuweka sawa klabu ya Yanga iendelee kufanya mazuri mengi na wananchi waendelee kufurahia yale ambayo walikuwa wakiyatarajia, sababu lengo kubwa na matamanio ya mashabiki siku zote ni pale wanapoona klabu yao inafanya vizuri, na mashabiki ni sehemu kubwa sana katika timu husika. Ili timu iweze kuwa na maendeleo ni lazima iwe na mashabiki waliokuwa active, mashabiki ambao wanaweza kuichangia timu yao kwa kutoa viingilio, kununua jezi pamoja na baadhi ya mambo ambayo huwa yanafanyika ili tu timu ifikie kwenye malengo husika. Ukizungumzia kuhusiana na klabu ya Yanga, ni klabu ambayo sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli. Ni klabu ambayo imekuwa na matokeo mazuri mfululizo, imebeba makombe ya mfululizo, imeweza kuandika rekodi na historia kubwa ambazo pengine hazikuwahi kuandikwa kwa kipindi hiko. Young Africans mpaka sasa hivi ni vinara katika ligi ambao wanafanya vizuri sana na mashabiki wamekuwa wakienjoy na kufurahia makubwa ambayo klabu ya Yanga imekuwa wakifanya kila siku. Ukizungumza zaidi mengi kuhusiana na Yanga bado hutayamaliza, lakini kubwa ni kwamba mashabiki wamekuwa na hofu zaidi wanapoona Yanga sasa hivi design kama wachezaji wameanza kujisahau na ule ukali wa klabu ya Yanga umeanza kupungua, jambo ambalo mashabiki wanatamani kuona Yanga ikiendelea kudumu vile vile, ukali wake ukiendelea kuwa ule ule na kila kitu kikiwa sawa. Wewe kama shabiki una maoni yapi katika hili? Tuambie hapo chini kwenye upande wa mahojiano comments, lakini pia usisahau kuweza kutoa maoni yako ya nguvu, kulike, Na kushare video hii kwa wadau mbalimbali, nao pia wapate kuona nini kinaendelea na kujifunza kuhusiana na soka na burudani zake.